Fainali dhidi ya Simba Sports Club hapa ndani katika uwanja huu wa Nangwanda Sijaona. Mara baada ya matokeo hayo, pengine wanakuwa na nafasi nzuri ya kuingia katika hatua ya fainali kombe la Azam Sports Federation Cup, na hii itakuwa ni sehemu yao. Na yupo hapa bwana, hongera kwa matokeo.
Asante sana, asante sana.
Wapi leo mlikuwa bora mpaka mnapata matokeo, na ikumbuke kwamba si mara ya kwanza kupata matokeo mbele ya Simba?
Ya, eneo la katikati Azam FC ilikuwa ni bora sana. Uwezo wa wachezaji wetu wa katikati kama vile Isa Ndala, Sospeter Bajana na James Akaminko ni wachezaji wa hali ya juu sana. Huwezi kufananisha na wachezaji wa Simba ambao ni wazee. Wale vijana wanapiga soka ya hali ya juu. Sisi tuliwawekea mzee mmoja tu Bruce Kangwa, lakini alikuwa anafanya mambo makubwa, unaweza kusema mtoto wa miaka 18. Hatari sana yani.
Imekuwa kama mazoea sasa kupata matokeo mbele ya Simba, na pengine wengi walitarajia mechi kuletwa Mtwara inaweza ikawa ina athari aidha sana sana kwenu nyinyi ama kwa Simba, lakini imewadondokea nyinyi bado.
Ya, watu walifikiria hivyo, lakini sisi kwa tunajua moja kwa moja tunakuja kufanya nini na tunakuja kuchukua ushindi wa kishindo. Simba, Simba naita mara mbili, Simba ya tatu. Hamtuwezi, hamtuwezi, mtasubiri sana.
Bwana,
Na
Fainali Mkwakwani. Kuna Yanga, kuna Singida.
Mkwakwani aje yoyote, aje yoyote,
Yepi unayemuona akipita atakuwa ni kikwazo kwa Azam FC?
hakuna kikwazo. Wote tuko nao kwenye VPL, tuko nao kwenye ligi kuu, tunawajua vizuri, hawatupi shida. Waje, waje.
Singida United pale Liti umedondosha alama 3, lakini unaonekana kama unamwanda late.
Hata yeye alivyokuja kwangu alidondosha alama 3, kwa hiyo hamna shida.
Fainali Mkwakwani sasa sio kwako, sio kwake.
Ya, hasa hapo ndo utaona kipimo cha Azam FC. Umemleta Mtwara akafanya mambo, Mkwakwani ndo nyumbani kabisa. Utakuwaje?
Vipi kwa upande wa Yanga ambao ni mabingwa wa ligi, wanaelekea kwenye ubingwa wa ligi, lakini kimataifa pia wamefanya vizuri.
Ya.
Hii haiwatishi hata kidogo?
Haitutishi kwa sababu timu wanazokutana nazo huko ni timu ngeni. Sisi tunawajua vizuri, tunawajua uwezo wa wachezaji wao mmoja mmoja. Tunajua jinsi gani ya kuwadefeat na kuwapiku. Kwa hiyo hiyo haitupi shida.
Unahisi uwezo wa wachezaji wa Azam na Yanga uko sawa kwa kusema hivyo?
Uwezo wa wachezaji wa Yanga na wa kwetu sisi unaweza kucompare, lakini ukiangalia uwezo wa mastreka kama Prince Dube Mpumelelo ni striker wa hali ya juu sana.
Unalingana?
Kwa hiyo tumepata mtu wa kumchezesha Prince Dube Mpumelelo ni James Akaminko. Mambo makubwa yanaendelea kufanyika Azam FC. Mtafurahi sana.
Shukrani sana.